Spika wa bunge la Lebanon Nabih Berri amesema kuwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amekataa pendekezo la Lebanon la kusitisha mapigano. Katika hotuba yake kupitia chombo cha habari cha Lebanon cha Asharq Al-Awsat, Berri amefichua kwamba Netanyahu alikataa ramani ya maelewano ya Lebanon ambayo alikubaliana na mjumbe wa Marekani nchini Lebanon Amos Hochstein. Amesema kuwa kwa sasa juhudi za kisiasa za kutatua mzozo nchini Lebanon zitalazimika kusubiri hadi baada ya uchaguzi wa rais wa Marekani siku ya Jumanne. Hata hivyo, Berri alikataa kutabiri jinsi hali itakavyokuwa nchini Lebanon baada ya uchaguzi, akisema kwamba jambo moja ni la hakika, kwamba suala hilo limeahirishwa hadi baada ya uchaguzi. Ameongeza kuwa Lebanon kwa sasa italazimika kukabiliana na hali inayoendelea katika eneo hilo, akisema anahofia kuwa nchi hiyo inaweza kugeuzwa na kuwa Gaza nyingine. Aidha, amefichua kuwa Hochstein hakuwa amewasiliana naye tangu alipoondoka Israel mapema wiki hii. Berri siku ya Ijumaa amemwambia mkuu wa ujumbe na kamanda wa kikosi cha muda cha Umoja wa Mataifa nchini Lebanon, Aroldo Lazaro Saenz, kuwa tangu Septemba Israeli imepoteza fursa kadhaa zinazowezekana kufikia usitishwaji wa vita na kuruhusu waliokimbia makazi yao pande zote za mpaka kurejea makwao. Aroldo Lazaro Saenz pia alikutana na waziri mkuu wa muda wa Lebanon Najib Mikati, ambaye naye alisisitiza umuhimu na jukumu la kikosi cha kimataifa cha kulinda amani kusini mwa Lebanon, huku akilaani mashambulizi na vitisho vya Israel dhidi yake. Mikati amesema kuwa taarifa za Israel na ishara za kidiplomasia zinazopokelewa na Lebanon zinaonyesha kuwa Israeli inakataa masuluhisho yaliyo mezani na inasisitiza sera yake ya mauaji na uharibifu. Pia ametoa wito kwamba hali inayoendelea sasa inadai jumuiya ya kimataifa kuchukua majukumu yake ya kihistoria na kimaadili katika kukomesha mashambulio ya Israel kwa Lebanon. Naye waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amewaambia mjumbe wa Marekani Amos Hochstein na mshauri wa Mashariki ya Kati Brett McGurk kwamba makubaliano yoyote ya kusitisha mapigano na Hezbollah yatalazimika kwanza kuzingatia usalama wa Israel. Ofisi ya Netanyahu baada ya mkutano huo huko Jerusalem imesema kuwa waziri mkuu amebainisha kuwa suala kuu sio makaratasi ya mpango huu au ule, bali ni azimio la Israel na uwezo wa kuhakikisha maombi ya mpango huo na kuzuia tishio lolote kwa usalama wake kutoka Lebanon. Akizungumza katika chuo cha kijeshi katika jangwa la Negev nchini Israel siku ya Alhamis, Netanyahu aliwaambia askari wa akiba kuwa anashukuru uungwaji mkono wa Marekani katika vita vinavyoendelea dhidi ya Hamas huko Gaza na Hezbollah nchini Lebanon, lakini hatakubali matakwa yoyote na matakwa yote ya Marekani. Amewaambia maafisa wa mafunzo katika chuo hicho kuwa sera yake yeye ni rahisi, kwamba anasema ndio inapowezekana, lakini atasema hapana inapohitajika. Amesema lengo ni kuhakikisha kuwa Hamas haitaidhibiti tena Gaza na Hezbollah haitatulia kwenye mpaka wao wa kaskazini, na kwamba pia Israeli inazuia minyororo ya usambazaji wa silaha kutoka Iran hadi Hezbollah kupitia Syria na kutoka Syria hadi Lebanon. Wakati huo huo, Israeli imeendelea na mashambulizi yake katika miji ya kihistoria kaskazini mashariki mwa Lebanon, ikishambulia kwa mabomu kila siku katika muda wa wiki moja iliyopita bila ya onyo. Takribani miji na vijiji 25 katika bonde la Bekaa vilikumbwa na mashambulizi makali ya anga ya Israel siku ya Ijumaa na kuua takribani watu 52 na kujeruhi wengine 72.
Picha za jeshi la Israeli likichukua na kulipua vilipuzi katika msikiti kwenye kijiji cha Adi Dhahira kusini mwa Lebanon karibu na mpaka wa Israel zimepakiwa kwenye majukwaa ya Israel kwenye mtandao wa Telegram. Video hiyo inasemekana kuonyesha wakati jeshi la Israel lilipolipua msikiti huo na nyumba zinazouzunguka na kusababisha wingu kubwa la moshi. Aidha, jeshi la Israeli limethibitisha kuwa takribani roketi 15 zimerushwa kutoka Lebanon kuelekea kaskazini mwa Israel mapema leo Jumamosi. Taarifa hiyo ya jeshi imesema ving'ora vilisikika katika eneo la Galilaya ya juu baada ya kugunduliwa kwa roketi 5 majira ya asubuhi, na kwamba mengi ya maroketi hayo yalinaswa na mengine yalianguka kwenye eneo la wazi. Jeshi la Israel Home Front Command linaripoti pia ving'ora vya mashambulizi ya anga vimesikika huko Naharia, Haifa Bay na miji kadhaa ya Galilaya ya juu, na kwamba hakuna majeruhi au uharibifu ulioripotiwa kufikia sasa. Mashambulizi hayo yametokea baada ya makombora ya Hezbollah kushambulia miji miwili ya Hasharon na Tira katikati mwa Israeli usiku wa kuamkia leo, huku takribani watu 30 wakijeruhiwa katika mashambulizi hayo. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis Kumwenda. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.